Kwa kuniangalia, unahisi nafaa kwa matumizi yako?
Yeah, unafaa. Tena unafaa sana. Sasa iko hivi, sisi nyumbani kwetu, ili mradi uweze kupewa sehemu yako ya urithi, inatakiwa uwe umeoa, na kama hujaoa basi uwe unaishi na mwanamke. Hivi karibuni nyumbani kwangu kutakuwa kuna ugeni, wazazi wangu watakuja pamoja na ndugu zangu. Kwa hiyo nataka ujifanye wewe ni mwanamke wangu ambaye tunaishi wote pale, lakini sasa uhakikishe hakuna mtu hata mmoja atakayejua nini kinaendelea kati yetu.
Na vipi kuhusu malipo?
Nitakulipa pesa nzuri, nitakulipa kabla ya kazi na baada ya kazi, na katika fungu langu la urithi basi nitatoa asilimia kidogo kwa ajili yako.
Basi sawa, lakini mi napenda tufuate makubaliano, yaani ukinizingua tunazinguana.
Mapenzi hisia, hasa unavyopata wa kuipatia. Hakika wewe unanivutia, mimi ndo mfalme, wewe malikia.
Karibu sana mwalimu, hapa ndo nyumbani kwangu, na kama ulivyoona nyumba ni kubwa sana, lakini naishi mwenyewe. Kwa hiyo wewe utakuwa mtu wa pili sasa ambaye nitakuwa naishi nawe hapa. Sawa?
Asante, ni pazuri, umepapenda pia.
Unapaona pazuri sana kwa sababu bado mgeni, lakini ukiwa mwenyeji utapachukulia pa kawaida tu kama mimi ambavyo napaona sasa hivi. Lakini Momo, kitu kimoja cha kuzingatia sana, ndani ya hizo siku mbili tatu wataanza kuja ndugu zangu pamoja na wazazi. Kwa hiyo kuwa makini sana, hakikisha hakuna mtu yoyote anayeshtukia hili dili.
Kwa hilo mimi sina shida, lakini kikubwa ninachotarajia kutoka kwako ni wewe kufuata makubaliano yetu. Sio mwisho wa siku unafika unaanza kunizingua, nadhani hatutaelewana.
Mapenzi hisia, hasa unavyopata wa kuipatia. Hakika wewe unanivutia, mimi ndo mfalme, wewe malikia. Natamani kukwambia, sidhani utanielewa, oh, utanielewa.
Umependeza sana, na kutokana na namna ulivyo, ukivaa nguo hizo unazidi kuvutia. Lakini sasa Maureen, sidhani kama hizo nguo wazazi watazipenda. Kwa hiyo tafuta nguo ambayo kidogo inaweza ikawa ndefu, wakija kuna namna watakuwa wanakuchukulia. Hizi nguo za namna hii utakuwa unavaa tukiwa na safari, labda tunatoka tunaenda nje au tukiwa ndani wenyewe, lakini wakiwepo wazazi wangu, hii sidhani kama watafurahishwa nayo. Kwa hiyo nenda kabadilishe nguo nyingine.
Niache na baridi kali. Ah, sauti zako ni ndoto zilizojaa maumivu kwenye mboni zangu, mboni zangu. Oh, oh.
Hiyo nzuri, hiyo nzuri, utakuwa unavaa muda wowote ule.
Hiyo nzuri sasa. Yaani hiyo nzuri kuliko nguo zako zote. Siku ambayo baba au mama atakuja, mimi naomba uvae hiyo nguo. Kwa sababu kwanza ni ndefu, alafu wao watakuchukulia kama ni binti mwenye maadili. Si unajua wazazi wetu jinsi walivyo. Wanaamini sana kwenye mavazi kuliko kwenye akili ya mtu. Kwa hiyo utavaa hiyo, sawa?
Sasa Chibu, kwani hii na hii utofauti wake ni nini?
Hiyo fupi, hiyo ndefu. Na unajua wazazi wetu wanapenda sana mtu anayevaa mavazi ya kujistiri.
Lakini mimi naona nikivaa hii ndo nakuwa mrembo zaidi na ninahisi watanipenda kuliko hii.
Wewe ni mrembo hata ukivaa nini. Ila nakuomba siku ambayo watakuja wazazi, vaa nguo hiyo.
Kwani mbona kazi nao? Na uniongezee hela, hatukukubaliana hivi.
Oh, game over.
Sasa usikasirike.
Game over. Oh, game over. Game over. Game over. Nimebaki na machozi. Game over. Penzi letu limekufa. Game over. Kaburi halina maua. Game over. Maua, uliniacha na kivuli.
Sasa sikia nikwambie kitu wa mwanamke. Ugomvi wangu mimi na wewe ni huko tulipotoka nyumbani. Hapa tumekuja kwa ndugu yangu. Kwa sitaki kitu chochote kijulikane. Sitaki bro ajue kati yangu mimi na wewe kama tuna ugomvi. Tumekuja kwa siku ambazo tutakaa hapa. Sitaki ajue mpaka tunaondoka. Sisi tumeelewana vizuri.
Sasa na wewe ndio ukae kwa kutulia, maana ukinizingua tu tutazinguana.
Sasa sikia nikwambie, nitakuonesha kati yangu mimi na wewe nani mwanaume. Ah, twende.
Kaka, karibu sana nyumbani.
Ah, asante sana brother. Mimi nadhani nishakaribia.
Ni kipindi kirefu sana mimi na wewe hatujaonana. Kwa hiyo binafsi nimefurahi sana wewe kufika hapa nyumbani. Lakini pia shemeji, karibu sana nyumbani na wewe.
Asante.
Ah, sema brother unaishi pazuri sana. Unyama ni mwingi ujue.
Sio tu naishi sehemu pazuri, lakini siku hizi naishi pia na mwanamke mzuri ndugu yangu. Baby,
Yes baby.
njoo. Kaka, kama nilivyokuambia hapo awali, siku hizi mimi hapa siishi mwenyewe bwana. Naishi na mchumba wangu. Huyu hapa anaitwa Maureen, ndio mwanamke ambaye naishi naye hapa. Nampenda sana na natamani siku moja nimuoe ili mradi aweze kuwa mke wangu. Siku nyingine mkija sasa hapa mkute at least hata kuna watoto wanarukaruka, unajua tena.
Ah, jambo zuri. Mtoto mkali na nini, shemeji mzuri. Kimsingi unatakiwa uoe sasa. Sio swala la kukaa na mwanamke tu umekaa naye tu muda mrefu afu uoe. Masaa kuishi kinyemela na mwanamke, ndoa za kinyele sisi hatutaki. Vuta jiko, oa, tusherekee.
Msijali kuhusu hilo. Mimi naamini kila kitu kinakwenda kwa hatua. Hii ni hatua ya kwanza, baada ya hapo tutafuata hatua ya pili, nitamuoa na atakuwa mke wangu wa halali. Baby, huyu hapa ni kakaangu anaitwa Mkude na yule pale ni mwanamke wake, ila hawa wameshafunga ndoa. Ndio maana unaona hapo yeye maneno anayamaliza tu, oh, aneni sana nini.
Shem karibu.
Asante sana shehe. Nimeshakaribia.
Dada karibu. Asante.
Basa mimi nadhani ungechukua na mabegi kwa ajili ya kwenda kuonyesha chumba chao.
Ah, mimi kulala sio sahihi. Mimi nataka bana, nimetoka safari ndefu, unjunju kaka, unjunju usugulu.
Sawa, haina shida basi. Wasikilize kidogo.
Game over. Oh, game over. Game over. Game over.
Nimebaki na machozi. Game over. Penzi letu limekufa.
Sawa. Cheza.
Game over. Maua, uliniacha na kivuli. Hey, hey, uliniacha na baridi kali.
Kadi.
Sauti zako ni ndoto zilizojaa maumivu kwenye mboni
Kadi na nini?
zangu. Oh, oh.
Umebahatisha tu.
Nimebahatisha nini? Mara ngapi hapa nimekufunga? Hii sijui ni ya 10. Hivi unajua kucheza kweli karate?
Hasa mbona bado unachanga?
Ah, si tunaendelea.
Bora mimi nimechoka bwana. Tumeshacheza sana. Nahitaji kupumzika.
Umechoka ama unaogopa kufungwa? Na shida.
Zip.
Unajua sasa tulale.
Eh?
Naomba hilo shuka hapo nijifunike.
Subiri kwanza. Yeye unataka kujifunika kivipi? Kila kitu tumeshaongea. Shika, kale sehemu yako. Kila kitu tumeshaongea lakini unalala kitandani hapa wewe kama nani?
Na mashaka kama wewe ni mzima.
Nachoka yaliyomo yamo na mbulia kibuti, nyumba inabomoka, nabomoka, nabomoka. Kwa yalonikuta wengi nasema nachana nayo, mapenzi mwenzenu, ame mapenzi siawezi, nayachukia. Oh, mapenzi yapite huko nipite kivyangu, nendelee na maisha yangu, maana nateswa moyoni, nayachukia. Napenda sipendwi, nijikondeshe na nguvu zangu, oya acha tu nende zangu. Oh, oh, yeah. Nayachukia. Ah.
Ndio hivyo shoga yangu. Yaani Mkude sasa hivi ni amebadilika. Sio Mkude ule ambaye unamjua. Mkude sasa hivi anasuka ndugu yangu. Mkude yani haeleweki hata kidogo. Kwanza humo ndani kila siku ni ugomvi. Ndio hivyo ndugu yangu, nitafanyaje? Na ndo mwanaume ambaye niliamua kumchagua mimi mwenyewe. Yaani ningejua hayo yote yangetokea. Wala hata tusingefika huku mpaka leo. Mwenzangu anirarue. Hapana kwa kweli. Hivi unajua ni mkorofi. Yaani kila siku ndani ni ngumi. Mkipishana kidogo tu mara kakutia kofi, mara kakufanyaje. Yaani ni mtu ambaye haeleweki mpaka kuna muda mwingine nahisi labda akili zake haziko sawa. Yaani sasa hivi kidogo ndo afadhali kwa sababu tuko kwa ndugu yake huku. Kidogo kapunguza. Yaani hapa nina mawazo hatari, nawaza tukija kuondoka tukarudi kwetu, sio itakuwaje? Naona mambo atarudi kwa yale yale. Basi sawa, mi nimekuelewa. Nimekuelewa rafiki yangu. Nitajaribu kuangalia mambo yanavyoenda. Nikiona siwezi si basi. Sio lazima. Haya mami, baadaye basi au hata kesho.
Haya, poa.
Umetoka wapi? Nakuuliza, umetoka wapi?
Mimi nilikuwa tu hapo nje.
Ulikuwa hapa nje
Ndiyo.
na nilikusikia unaongea na mtu. Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea tu na rafiki yangu, nilikuwa namuuliza kuhusu masuala ya vikoba.
Eti sasa sikia, sikuulizi tena. Wewe nikorofishe tu, unanijua. Hii tabia ya wewe kuwa unatoka unitaarifu na tupo ugenini huku siipendi na siitaki. Sasa wewe endelea na hiyo tabia, siongei sana. Si tunaelewana vizuri? Sitaki utoke bila taarifa. Tupo ugenini huku, sawa? Sasa wewe endelea hivyo, nitakufanya kitu hutoamini.
Lakini Mkude.
Mapenzi hisia, hasa unavyopata wa kuipatia. Hakika wewe unanivutia, mimi ndo mfalme, wewe malikia. Natamani kukwambia, sidhani utanielewa. Oh, utanielewa, utanielewa. Oh, game over, game over. Oh, game over, game over, game over. Nimebaki na majozi. Game over. Penzi letu limekufa. Game over.
Kaka mkubwa, blaza, samahani bwana. Nimegonga sana, nimeona hata afungui, nikaona bora nizame ndani. Kiufupi nataka niondoke niende kuna harakati zangu. Nimeona sio mbaya nikuage ndugu yangu. Si unaweza kunipa hiyo ruhusa au niondoke tu?
Sawa, haina shida, unaweza ukaenda tu,
Lakini samahani.
haina shida, ila hakikisha basi nawe kurudi nyumbani.
Usijali bro. Mapema tumesharudi.
Ah, kazi.
Poa basi.
Vipi tena?
Vipi nini? Ina maana kilichotokea hujakiona au?
Sawa basi, kimeshatokea tayari na kimeshaondoka. Chukua vitu vyako kalale sehemu yako. Maureen, nenda kalale sehemu yako. Mbona swala jepesi tu hili? Nenda kalale sehemu yako bwana.
Mimi sijui una matatizo gani, sijui umeleft group hata sikuelewi.
Sasa Maureen, nimekutafuta huko sijakuona, kumbe upo jikoni. Sasa kuna zawadi kidogo nimekuandalia, na hii itakuwa ni kama sehemu ya malipo yako, kwa sababu tangu tumeanza kufanya huu mchezo hakuna mtu yeyote yule ambaye ameshtukia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuna pesa kidogo nataka nikutumie, yaani kiufupi nakupa mshahara wako kidogo.
Sawa, haina shida. Mimi nilikwambia kazi naweza. Kwa niuliza unaweza, si umeona kazi. Vitu hivyo.
Na sawa, nitakutumia hiyo pesa, na sasa hivi natoka, ila nitakapokwenda huko ndo nitakutumia hiyo pesa. Lakini nikupongeze sana kiukweli, kwa muda huu mfupi ambao tumeishi hapa umekuwa mahiri sana juu ya hii kazi. Yaani hakuna hata mtu mmoja anayejua nini kinaendelea kati yetu. Nikupongeze sana kwa hiyo.
Sawa. Mimi nilikwambia kazi naweza kufanya. Kwa na mashaka, kazi ndio hiyo. Kwa unanitumia sasa?
Sasa hivi natoka, nitakapoenda hivi nitakutumia hiyo pesa. Lakini sasa kitu cha kuzingatia, kuwa makini basi. Hakikisha kama kawaida hakuna mtu yeyote humu ndani anayejua nini kinaendelea kati yangu mimi na wewe. Yaani hata dalili sitaki zionekane. Sawa?
Kwani wewe unahisi kuna mtu ameshtukia?
Hapana, hakuna kama mtu mmoja alitushtukia. Ila nimesema tu ili mradi tuweze kuwa makini zaidi. Sawa?
Haya. Basi mimi naomba usisahau maokoto yangu, maana umesema ukifika huko njiani unanitumia. Nawahi kurudi. Kichelewa tu chakula.
Chele, wewe endelea kuandaa tu chakula.
Nachoka yaliyomo yamo na mbulia kibuti, nyumba inabomoka, nabomoka, nabomoka. Kwa yalonikuta wengi nasema nachana nayo, mapenzi mwenzenu.
Yaani mdogo wangu, hizi ndoa ni tunazivumilia tu ile basi, lakini hakuna kitu kigumu kama ndoa. Ndoa ni ngumu, yani tunavumilia tu, lakini kwa sababu unakuta muda mwingine watu kwenye ndoa wanakaa wiki, mwezi, hawasemeshani, watu wanapishana tu twa twa kama magari ya mshahara. Yaani watu hawaongeleshani, mara kupigana, kugombana, yaani ni vitu ambavyo hata havieleweki.
Nadhani kwenye ndoa kila mtu ana mtazamo wake.
Kwa mtazamo wangu mimi sidhani kama ndoa naiona mbaya kama unavyonisimulia, kwa sababu mimi natamani leo kesho Chibu anioe. Halafu kama unasema ndoa ina changamoto hivyo, kwa nini mpaka leo upo kwenye ndoa yako?
Kiukweli mdogo wangu ni uvumilivu tu. Yaani kuvumilia ndo muhimu. Maana ya maisha ukisema ujilegeze legeze, utoboi. Lakini si unajua jamii zetu hizi za Kitanzania, mtu akiachika tu tayari wa fulani kaachika, fulani kaachika, aibu. Kwa inabidi tuvumilie tu.
Sema hilo nalo ni neno, ila kuna muda mwingine mi sidhani kama kuna haja ya kutilia maanani maneno ya watu, kwa sababu kipi ni bora kwako kati ya kulinda heshima yako au furaha?
Game over. Oh, game over. Game over. Game over. Nimebaki na machozi. Game over. Penzi letu limekufa. Game over. Kaburi halina maua. Game over. Maua, uliniacha na kivuli. Hey, uliniacha na baridi kali. Ah, sauti zako ni ndoto.
Mama pamoja na shangazi, karibuni sana nyumbani. Lakini jambo kubwa na la muhimu lilonifanya mpaka nikawaita hapa ni juu ya utambulisho. Huyu hapa anaitwa Maureen, ni mwanamke wangu, na kama Mwenyezi Mungu atapenda, basi siku chache zijazo nitamuoa ili mradi aweze kuwa mke wangu halali.
Chibu, ndoa sio lele mama, ni changamoto. Hivi umefikiria kwa kina na upo tayari kweli?
Yeah. Kweli mama, kwa jinsi ninavyompenda huyu mwanamke, yaani kwa jinsi ninavyotamani kwanza niwe naye tu muda wote, sidhani kama kuna changamoto yoyote inaweza kujitokeza kati yetu alafu nikashindwa kuihimili. Nikutoe tu mashaka, mimi nipo tayari kwa lolote lile ambayo itajitokeza kati yetu. Yaani kiufupi nimejipanga na niko imara sana.
Ha? Kama moyo wako upo tayari, basi na mimi nitakuunga mkono. Chibu mwanangu, kumbuka mapenzi peke yake hayatoshi, yanahitaji busara, heshima pamoja na uvumilivu. Hivyo tu. Au vipi wifi? Nakosea hapo?
Upo sawa kabisa wifi yangu. Kikubwa katika ndoa ni uvumilivu na upendo.
Wazazi wangu, mi nilikuwa naomba niwatoe wasiwasi juu ya kijana wenu. Naahidi kumpenda kama mlivyokuwa mnampenda nyie. Naahidi kumtunza kama ulivyokuwa unamtunza mama yangu. Nitakuwa naye katika shida na raha. Kikubwa tu mtuombee ili tuweze kuwa na familia yenye amani na furaha.
Asante sana mwanangu, maneno yako yafanane na vitendo vyako, maana kama hayo unayoyasema utayatimiza. Umetisha sana mama mkwe.
Mapenzi hisia, hasa unavyopata wa kuipatia.
Hakika wewe unanivutia, mimi ndo mfalme, wewe malikia. Natamani kukwambia, sidhani utanielewa.
Ehe, nani anacheza?
Kadi.
Kuna nini nawe sana kulia kadi? Mimi nakutegemea wewe hapa ujue. Fanya lolote ile asimalize.
Eh.
Unalamba?
Sina.
Mimi nibadilishie mtu bwana muda mwingine bwana.
Sasa mume wangu, wape adhabu.
Sasa sikia. Wewe bwana kilaza hapa. Wewe mbumbumbu kabisa. Cha msingi tumekupa adhabu za kutosha nyingi tu. Sasa hivi natoa adhabu simple. Shemeji, unatakiwa mkisi huyu.
Ah, ndugu yangu. Hamna adhabu yoyote nyingine hapa. Yaani mpaka ni basi tena poda.
Adhabu ni hiyo hiyo. Maureen, mkisi.
Sema sio makubaliano yetu hiyo. Tulikuwa tumekubaliana mtu akifungwa anapakwa poda. Sasa hizi adhabu za hivi zimetoka wapi? Eti jamani.
Na mkisi wapi jamani?
Popote unapotaka wewe mama, yani hiyo go ahead tumekupa popote pale unapotaka.
Nimejaribu jaribu kuvuta taswira, subira imenishinda, anishajua asina cha kupata kwa yalonisibu, wengine sema niachane nayo, mapenzi siawezi, alimu zenu mapenzi ya chuki
Mori. Hebu amka bwana. Hivyo uelewi ninachokwambia? Yaani kwa nini hutaki kunielewa ninachokwambia? Unataka nikwambie nini ili unielewe? Nimeshakwambia Mori, sehemu yako ya kulala wewe ni pale chini. Hapa kitandani usije kulala. Kwa nini lakini hutaki kunielewa wewe? Yaani kwa nini?
Ah. Kwani hapa mimi nimefikaje?
Unaletea maigizo, si ndio? Yaani ulale kule alafu ujikute hapa, si ndio? Kwamba hata wewe uelewi hapa umefikaje? Nisikilize. Wewe ni mtu mzima. Alafu hicho kitu unachokitaka hakiwezi kutokea. Kwa sababu makubaliano yangu mimi na wewe ni kazi tu na sio kitu kingine. Shuka hapa. Nenda kalale kule chini sehemu yako.
Chibu, mimi nilikuwa naomba tu nisamehe. Haitajirudia tena.
Nasemaje? Shuka nenda kalale pale chini.
Lakini mimi nina matatizo ya kutembea usiku nikiwa nimelala. Kwa hiyo nahisi muda nimelala nikatembea nikaja mpaka hapa.
Hivi unielewi? Yaani unielewi hata kidogo ninachokiongea, si ndio? Nimesema shuka kalale sehemu yako. Nalala hapa. Nikiinuka nikukute. Afu ndo unanijua vizuri. Yaani niamke hapo nikukute hujaenda kulala kule chini kule.
imenishinda, anishajua Hasina cha kupata kwa yalonisibu, wengi wanasema niachane nayo, mapenzi siawezi, ali mwenzenu mapenzi nayachukia. Oh, mapenzi yapite huko nipite kivyangu, niendelee na maisha yangu, maana nateswa.
Bado unatafakari. Unielewi, si ndio? Nimesema toka kalale kule chini sehemu yako. Sasa endelea kukaa hapo alafu niamke hapa nikukute.
Oh, yeah. Nayachukia, ah, anayachukia mapenzi, yeah. Yeah.
Kiukweli shemeji, mimi na Mkude hatuko sawa. Yaani mimi na yeye kila siku tumekuwa na watu wa kugombana tu bila sababu zozote. Nilimfumania Mkude na meseji za mwanamke mwingine, lakini baada ya kumwambia alinigombeza sana na hata kunipiga. Na hata siku ambayo tulikuwa tunakuja hapa hapo nje aliniambia kwamba tukiingia humu ndani tusionyeshe tofauti yoyote.
Da. Kwanza pole sana shemeji. Lakini haya unayoniambia una uhakika nayo? Kwa sababu mimi nikiwaangalia naona mna furaha kabisa. Yaani naona kabisa ni nyinyi muna amani na upendo sana katika ndoa yenu. Na ndio maana hata mkafunga safari wote kwa pamoja mkaja hapa. Sasa unavyoniambia tena maneno kama hayo, mbona kama sikuelewi shemeji?
Ukweli ndio huo shemeji, mimi na Mkude hatuko sawa kabisa. Yaani tumekuwa ni watu wa ugomvi kila siku, kila siku ni kugombana tu, hakuna ambacho kinaendelea.
Basi sawa shemeji, wewe usijali. Mimi nitamtafuta Mkude na nitakaa naye, nitaongea naye kuhusiana na hili swala uliloniambia. Nina imani atanielewa kwa sababu mimi na yeye ni ndugu, hatuwezi kushindwana. Ukiachana na udugu tuliokuwa nao, sisi wote ni watoto wa kiume. Kwa hiyo nitakaa, nitaongea naye na kila kitu kitakuwa sawa. Haya basi usilie, nyamaza. Ah, nyamaza.
Kwa nini lakini? Yaani unataka nifanyeje ili unielewe kwamba sitaki kukuona umelala kitandani kwangu? Eh? Niongee lugha gani labda ili unielewe? Sihitaji kukuona kitandani kwangu, na hili swala sio geni Maureen. Kila siku nakutimua kitandani kwangu lakini hutaki kunielewa. Kwa nini? Nisikilize. Unachokitaka mimi sihitaji. Siwezi kufanya hicho kitu. Nielewe basi. Unataka nifanyeje lakini? Sina kuongelesha wewe.
Ni bahati mbaya tu Chibu.
Bahati mbaya nini sasa? Eh? Kwa nini? Yani kwa nini? How many times should I tell you? Sihitaji kukuona kitandani kwangu. Sikiliza. Step off my bed. Shuka kitandani kwangu. Sasa nalala hapa alafu nikukute. Mtu gani uelewi wewe?
Mapenzi hisia, hasa unavyopata wa kuipatia. Hakika wewe unanivutia, mimi ndo mfalme, wewe malikia. Natamani kukwambia, sidhani utanielewa. Oh, utanielewa, utanielewa. Oh, game over.
Ngoja kwanza. Sikiliza.
Ni nini kwani?
Wewe usikii kama watu wanapigana hivi labda kuna ugomvi sijui? Hem, ngoja subiri nakuja sasa. Nakuja sasa hivi. Ah, vipi jamani, kwema?
Ah, fresh bro.
Nilikuwa nimepumzika chumbani kule. Nilikuwa nasikia kelele kama kuna watu wanagombana, sio wanapigana, yani nikasema nije kuwauliza.
Ah, wewe utakuwa brother umesikia huko kwa majirani. Si mbona fresh tu hapa unyama tu ndugu yangu.
Haya, basi mimi ngoja nirudi chumbani ndugu zangu.
Na shemeji, mapumziko mema eh?
Haya.
Mkude nitakuwa mbwa wewe. Huyu nani nakuuliza huyu Meli ni nani?
Au sio?
Eh? Eh? Mkude nitakuwa mbwa wewe. Mkude.
Vipi? Mami?
Nilifikiria kina Mkudi labda wanapigana. Lakini nimeenda wako sawa tu. Na wamedai zile kelele ambazo zinasikika ni za majirani, sio wao.
Ah. Haya, njoo tuendelee.
Na amenishtua kweli. Alikuwa anacheza nani?
Si mimi ndo nimegeza mbe.
Cheza.
Kwangu. Kadi.
Sawa mjanja wewe.
Chibu. Nataka nikuombe kitu. Kwa leo nilikuwa naomba nilale hapa juu kwa sababu pale chini naumia, mgongo unauma, afu leo mimi naumwa.
Maureen, Hivi unajua kama ni mjanja sana. Na nina uhakika sasa hivi umeshaanza kujua namna ya kucheza na akili yangu. Kwa hiyo umekaa umenichunguza, ukaona kabisa huyu leo ana furaha furaha, ndio sehemu hii sasa nipenyeze ombi langu, si ndio? Okay, that's fine. Utakuja kulala hapa kitandani leo. Lakini sasa kwa makubaliano. Yaani hakikisha nakuwa ni leo tu na isije ikawa ni mazoea. Sawa? Sasa kwa ulikuwa unamaliza muda mrefu, ungemaliza tu mpaka unanichelewesha jamani. Ah, wala. Sasa. Janja sana.
Isha habari yako.
Oh, no, no, no. Mefika kikomo kupenda basi, mana nachoka, nachoka, nachoka. Yaliyomo yamo na mbulia kibuti, nyumba nabomoka, nabomoka, nabomoka. Kwa yalonikuta wengi nasema nachana.
Ndugu yangu, mimi nimekuita hapa bwana, kuna jambo moja nahitaji tuzungumze. Ni jambo la msingi sana. Mimi nafahamu kuwa ndoa ina changamoto, lakini licha ya kuwa na changamoto zake, lakini pia tunafahamu kuwa kuna uzuri na mazuri yako ndani ya ndoa. Kwa hiyo nimekuita hapa kwa jambo moja tu, tuzungumze juu ya haya mabaya au hizi changamoto ambazo zinatokea kwenye ndoa, bila kujua kuwa mlikuwa mnapitia changamoto za aina gani. Nimepata taarifa kuwa unasumbua sana kwenye ndoa yako. Kuna siku nilikaa na shemeji, akanielezea namna ambavyo mnaishi nyinyi katika familia yenu. Kiukweli aliongea kwa uchungu sana na alinielezea mambo mengi sana kukuhusu wewe. Kitu kilichonishangaza zaidi katika mambo yote aliyoniambia shemeji, 90% ya hayo matatizo wewe ndio umekuwa changamoto katika ndoa yako. Ukiwa kama ndugu yangu, nimekuita hapa kukuomba badilike. Badilika, kuwa kama mwanaume ambaye ana mke. Unajua kuoa ni jambo la msingi na ni muhimu sana, na sisi tunaamini mwanaume ndio kichwa cha familia, lakini kama wewe utaenda kinyume au utaenda katika mwelekeo ambao utasababisha familia yako ikose amani, sidhani kama kuna mafanikio yoyote mtayapata katika ndoa yenu. Kwa mimi nikuita hapa kwa hilo ndugu yangu, badilika, kaa chini, ongea na mke wako, muombe msamaha pale ulipokosea, muweze kusolve yale matatizo yote. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Hicho kitu ambacho wewe umeniambia sasa hivi, binafsi hata mimi nilikuwa nikifikiria. Kimsingi nimekuwa nikimkosea sana mke wangu, nikimfanyia vitu ambavyo ni kinyume na maadili tuseme. Sikuwa nafanya makusudi wala sikuwa nafanya kwa lengo la kumkera mke wangu. Vitu vya kinyama, nampiga, namfanyia vitu kiufupi sio vitu vizuri. Yaani naweza nikasema nimekuwa mwanaume bwege, mwanaume ambaye namtesa mke wangu. Kwa hiyo kuja kuniambia wewe, kweli nimeona mke wangu naye yuko serious. Mimi nikuahidi tu, kuanzia sasa hivi nitakuwa mwanaume bora kwake, nitamfanyia vitu ambavyo yeye atafurahi, sio tena kuhuzunika, kughadhabika, kunichukulia kama mimi sio mwanaume bora kwake. Na siishii hapa, hata tukirudi nyumbani nitakuwa nikimfanyia vitu ambavyo ataona kweli nampenda, kweli namthamini na nimeamua kubadilika. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa wewe kuniambia, lakini hichi kitu sitofanya tu kwa niaba yangu mimi, lakini pia kwa niaba ya familia yangu na mke wangu.
Yeah, hicho ni kitu kizuri sana ulichoamua.
Nakupongeze kama mwanaume kugundua kuwa umekosea na unapaswa kumwomba msamaha mke wako. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri. Siku nyingine tena mnaweza kukaribia nyumbani na maisha mengine yakaendelea.
Sawa, nimekuelewa kaka. Lakini mwenyewe ukielekea huko, haya ulioniambia basi na wewe katekeleze, uwe mwalimu bora. Na usije kaona niambia mimi tu afu mwisho siku wewe hujaoa ujue.
Mimi siwezi kusema sana, lakini naweza kukuahidi jambo moja tu. Ukipata nafasi tena urudi tena hapa kuja kuangalia namna ambavyo mimi nitakuwa naishi na mke wangu. Nina uhakika nitaishi naye katika mazingira na staili ambayo inampendeza kila mtu aliyekuwa na mke. Nitampenda, nitamjali, nitamfanyia kila kitu ambacho mwanamke huwa anatakiwa kufanyiwa na mwanaume wake. Nitahakikisha na furaha muda wote.
Game over. Oh, game over. Game over. Game over. Nimebaki na majonzi. Game over. Penzi letu limekufa. Game over. Kaburi halina maua. Game over. Maua, uliniacha na kivuli. Hey, hey. Uliniacha na baridi kali. Ah, sauti zako ni ndoto zilizojaa maumivu kwenye mboni zangu.
Kwa hiyo yani jana Maureen hajanielewa ninachomaanisha. Mtoto sio anataka nini? Kelele zote zile nimepiga jana usiku. Maureen. We Maureen. Leo tuangalie hii bwana. Au hii umeiona? Sema unajua wenzetu wazungu hawa kuna namna fulani hivyo wanatengeneza movie zao zinakuwa nzuri sana. Lakini kuna siku tu na sisi tutawafikia. Wewe Maureen. Nini sasa? Hivi kwa nini hutakuelewa wewe? Kwa nini kunielewa? Nimeshakwambia sitaki hicho kitu unachokitaka. Kama umeshindwa chumbani, basi hapa huwezi kufanikiwa.
Unakuwa hivyo Chibu wewe.
Halafu usitaki nianze kuongea hapa mpaka watu watusikie. Sitaki Maureen nini lakini wewe? Sitaki nakwambia.
Sasa Chibu, kwani hapo kigumu nini jamani?
Sawa, hakuna ugumu wote lakini mimi sitaki. Mimi sitaki bwana, wewe vipi wewe? Sitaki mimi bwana.
Mbona unakuwa hivyo lakini Chibu?
Wewe.
Yanga imeendelea.
Wewe umeondoka kwanza hapo umepitwa na turudishe nyuma.
Sasa hata hivyo inachekesha.
Nachoka, nachoka, yaliyomo yamo na mbulia kibuti, nyumba inabomoka, nabomoka, nabomoka.
Kwa yalonikuta wengi nasema niachane nayo, mapenzi mwenzenu, ame mapenzi siawezi nayachukia. Oh, mapenzi yapite huko.
Chibu, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
What is it? I'm listening.
Sijui nikwambie kwa namna gani au nikishakwambia utanifikiriaje, lakini nimeona tu ni bora nikwambie. Mimi nimefanya kila njia, kila namna, yaani vyovyote nilivyoweza nimevifanya ili nikuonyeshe, lakini wewe mwenzangu bado haunielewi. Yaani sijui nikwambieje unielewe, lakini let me go straight to the point. My point is, naomba hiki tunachokifanya kisiwe tu maigizo kama tulivyokuwa tumekubaliana. Nilikuwa naomba kiukweli. Kwa kifupi ni kwamba Chibu, mimi nakupenda.
Maureen, hivyo unajisikia unachokiongea wewe? Hivi unachokiongea unamaanisha? Kabla ya kuja kuniambia ulifikiria kweli wewe? Si ni wewe ndio uliniambia tufanye kazi. Sasa nini tunataka kufanya? Okay. Anyway, ngoja nikukumbushe. Haya ni makubaliano. Na makubaliano yetu ni kufanya mahusiano ya uongo ili mradi mimi niweze kupata sehemu ya urithi katika familia yangu. Sasa nimekukumbusha. Kwa hiyo acha huo ujinga. Yaani sitaki kuamini kama unachokisema unamaanisha. Sitaki kabisa yani. Please stop it.
Lakini Chibu, mimi nimeshindwa, nimechoka, kila siku naumia, mimi silali kwa sababu yako. Kwani kuna ubaya gani tu tukifanya ikawa kweli? Si hamna kitu kibaya, wazazi wako wanajua kwamba mimi ni mtu wako. Kwani kibaya ni nini hapo Chibu?
Kwa hiyo unachokisema unamaanisha? You are serious about this, ndio? Wewe, hebu shtuka, kwa maana unaota. Hiyo ni ndoto eti. Shtuka kabla hakuja kucha. Okay, anyway. Kiufupi ni hivi. Hicho unachokitaka hakiwezekani na hakitokuja kuwezekana. Never ever. Never, never.
Chibu, kwani mimi kasoro yangu ni nini? Yaani mimi ni mwanamke ambaye ninakosa nini unachokiona? Au mimi sio aina ya mwanamke unayempenda, si ndio?
Nisikilize. Sina maana hiyo. Alafu umefikiria mbali sana. Na sio kila mtu anayekataa kuwa na wewe kwenye mahusiano basi huenda ukawa na kasoro ya aina fulani. Hapana, hauna kasoro yoyote, lakini mimi sihitaji kuwa kwenye mahusiano ya serious kwa sasa hivi. Nina mambo mengi sana kichwani kwangu. Kwa sahau kuhusu hilo jambo. Tulianza vizuri tu kwa furaha, tumalize vizuri tu kwa furaha. Sawa Maureen? This is a game and let us play.
Oh, Nimejaribu jaribu kuvuta taswira, subira imenishinda, anishajua hasina cha kupata. Kwa yalonisibu wengi nasema niachane nayo mapenzi.
Mwanangu, mimi leo naomba niwaage, ninaondoka na narudi nyumbani, ila nawashukuru sana na nimependa vile vile Muda wote mliokaa hapa tumeishi vizuri, hususan mkwe wangu mpya Maureen. Nimempenda sana. Ana nidhamu, ana heshima. Kwa hiyo mimi nikiondoka, nikifika huko kijijini, nitaongea na wajomba zako, mashangazi waliokuwepo kule, baba zako wadogo, ili mradi hii ndoa uifanye kwa haraka sana. Na nitawaambia vile wakupatie sehemu yako ya urithi.
Mama, mimi nikushukuru sana na nikushukuru kwa kila kitu, kwa sababu tumeishi vizuri sana tangu umekuja mpaka sasa hivi unataka kuondoka. Lakini pia kama kuna sehemu yoyote ile tumekukwaza kwa namna moja au nyingine, labda tulifanya ukafikiria tofauti au ukakosa furaha au amani, basi sisi ni watoto wako, tunaomba radhi, tunaomba utusamehe. Lakini pia utakapofika huko, basi usisahau kuwaambia mazuri ya mkweo, ili mradi pia waweze kuharakisha haraka haraka niweze kupata sehemu yangu ya urithi.
Chibu, hata usiwe na hofu. Kwanza hamjanikwaza chochote, nimeshasema kwamba ninawapenda na ninawapenda kuliko mnavyojipenda, na nitawaambia haraka tena haraka, hususa yule mjomba wako mkubwa yule ana matatizo yule Makoko, nitamwambia akate kabisa lile shamba mapema.
Binafsi mama, mimi nashukuru kwa wewe kukaa hapa na sisi. Lakini mama, kuna kitu mimi sijapenda bwana. Mama umekaa muda mchache sana. Mimi nilikuwa nategemea utakaa hata miezi kadhaa, wiki kadhaa, na unajua tulikuwa tumekumisi sana. Katika hiyo mama, mimi sijapenda bwana. Lakini kiufupi mimi nishukuru kwa sababu tumekaa kwa amani kwa kipindi ambacho tumekaa hapa, umekuja. Na kimsingi sisi tumefurahi uwepo wako. Lakini mama, wewe ulivyokuja hujatuletea hata magimbi. Wenzio tumechoka hivi viazi na mikate.
Hamna shida mwanangu, unafikiri mimi sipendi kunywa chai hapa na mikate? Napenda sana, ila ndo shamba mwanangu, shamba.
Basi sawa mama, sisi tukutakie kila la heri, ufike salama, Mwenyezi Mungu akuongoze huko njiani, na utakapofika basi usisahau kuwasalimia na kuwajulisha kuwa sisi tuko salama huko mjini.
Amina wanangu, na nyinyi muishi salama na mupendane kama mnavyopendana.
Ndugu yangu, tumekaa muda mrefu sasa. Kwa hiyo inatubidi tuondoke. Mimi nashukuru kwa muda ambao tumekaa. Nadhani tumekaa kwa amani na upendo. Kama blaza, mimi nikushukuru. Umenipokea vizuri toka tumekuja mpaka hivi sasa tunaamua kuondoka, na umenishauri ushauri mzuri. Nakumbuka mwenyewe binafsi kama nilivyokuahidi nitafanya vile ambavyo wewe umenishauri. Kiumri umenizidi. Najua hata kimaarifa pia umenizidi. Kwa kimsingi ni kwamba vile ulivyonishauri nitaenda kuvifanyia kazi. Mimi na mke wangu tutaishi kwa amani kuanzia sasa hivi. Hivyo basi hatuna budi kusema kwamba tunaondoka.
Shemeji, kama alivyoongea mume wangu, mimi sina vya kuongezea vingi, ila asante sana kwa kutupokea tangia tumefika, tumeishi vizuri mpaka sasa hivi. Lakini pia nawe ukaribie nyumbani, so sisi tu ndio tunakuja kila siku, so vizuri. Na wewe uje tusalimie na Maureen, nyie mtusalimie siku moja moja jamani, tukumbukane yani.
Jamani, mimi niwashukuru sana kwanza kwa kuja hapa nyumbani kwangu, lakini pia niwashukuru kwa sababu tumeishi kwa amani sana, japokuwa kulikuwa kuna baadhi ya changamoto ambazo zinajitokeza baina yetu, lakini na imani tayari tumeshazitatua na haziwezi kujirudia tena. Lakini pia nitaongea na Maureen, siku tukipata nafasi tutakuja kuwatembelea na nyinyi nyumbani kwenu. Basi mimi nadhani tutaonana kwenye vikao kuelekea harusi au kwenye harusi yenyewe.
Lakini kimsingi bro, hakikisha yale ambayo ametuambia mama na yale ambayo pia nimekushauri mimi mdogo wako uyatekeleze. Fanya kweli umuoe, na imani kwamba ukishamuoa kila kitu kitakuwa sawa. Utaishi kwa upendo tu na amani. Umenielewa? Sababu mwenyewe unakumbuka umenishauri vitu ambavyo ni vya umuhimu. Kwa hiyo ni hivyo tu ndugu yangu.
Basi usijali ndugu yangu, mimi nitazingatia kila kitu ulichoniambia, lakini pia hakikisha na wewe unazingatia kila kitu tulichokiongea. Huu ni mkeo bwana, inabidi umpende, uonyeshe mapenzi ya dhati. Yaani kila kitu unachokiona kinafaa kumfanyia mwanamke, basi unapaswa kumfanyia mke wako, kwa sababu usipomfanyia utamfanyia nani ndugu yangu? Mimi nawatakia kila la heri, niwatakia safari njema na Mwenyezi Mungu awatangulie huko mnakoenda. Tutaonana siku nyingine inshallah.
Asante shemeji.
Halo,
Hello. Sasa Maureen, leo nimeamka alafu nimekuta mazingira ni tofauti sana sana. Yaani tofauti na mazingira ambayo huwa nayakuta kila siku hapa nyumbani kwangu. Nimejaribu kukutafuta pale chini unapolala, sebuleni, nje kule, lakini sijafanikiwa kukuona. Na kitu kilichonitia mashaka zaidi, nimeingia chumbani sijakuta vitu vyako, sijakuta nguo, sijakuta mabegi yako, yani chochote kile cha kwako sijakikuta chumbani. Sasa sijajua umeelekea wapi, ndio maana nimeamua kuchukua simu nikupigie. Uko wapi Maureen?
nimeondoka, nimeamua kurudi kwetu. Kuna shida?
Sasa kwa nini yani? Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Na umeondoka vipi hata kuniaga tumeshindwa kuniaga? Mimi na wewe tuna ugomvi kwani?
Lakini mkataba si umeisha, kwa hiyo ningebaki kufanya nini?
Hata kama Maureen ni sawa, kazi tuliyokubaliana tayari tumeshaikamilisha, imeshaisha. Hukutakiwa kuondoka katika mazingira kama hayo. Itakuwa tukae chini tuongee, tuone tunafanyaje. Lakini wewe umeondoka tu bila kunipa taarifa, bila hata kunipigia simu. Sidhani kama ilikuwa ni wazo zuri wewe kufanya hivyo. Sawa basi, vipi kuhusu pesa zako? Maana kazi umeifanya vizuri tu na tayari imeshaisha.
Baki nazo tu, sina shida nazo tena.
Yaani Maureen, hata pesa tena hutaki? Kwani mimi na wewe tuna tatizo gani Maureen? Nakuomba basi, sahau yote yaliyopita, sahau kila kitu. Mimi nikushukuru kwa wewe kunifanyia kazi yangu, lakini pia nahitaji uje kuchukua pesa zako. Njoo chukue basi pesa yako.
Nitafikiria.
Sawa basi, usiniangushe. Maureen, mimi najua umekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu, lakini kuna mambo matatu ya msingi sana nahitaji kuzungumza na wewe. Jambo la kwanza ni kuhusiana na mshahara wako. Binafsi nimependezwa sana na namna ambavyo uliamua kuifanya kazi yangu, kwa sababu ulipita mule mule ambako mimi na wewe tulikubaliana.
Yaani ulihakikisha hakuna hata mtu mmoja anayegundua nini kinaendelea kati yangu mimi na wewe. Na kwa sababu hiyo nimeamua kukuongezea kidogo kiasi cha pesa katika ile pesa ambayo tulikuwa tumekubaliana awali. Na hiyo ni kama sehemu tu ya zawadi kwa namna ambayo uliamua kuifanya kazi yangu vyema zaidi. Sawa. Lakini jambo la pili, Maureen, sisi ni binadamu. Na kwa kipindi chote ambacho tumeishi hapa mimi na wewe, I'm very sure kuna sehemu tutakuwa tu tulipishana kwa namna moja au nyingine. Iwe tulipishana kwa kauli au kwa vitendo, kwa fikra, kwa mawazo, yani mazingira yoyote yale ambayo yalikufanya ukakosa amani au furaha ndani ya moyo wako, niko hapa kukuomba msamaha. I'm very sorry for anything that happened between us. Natamani uwe na amani, uwe na furaha ambayo ulikuwa ukiitarajia siku zote. Kwa hiyo nisamehe sana. Lakini jambo la tatu, Maureen, kwa kipindi kifupi ambacho tumeishi hapa ndani mimi na wewe, nimegundua ni mwanamke wa tofauti sana. Na kwa mwanaume yeyote yule mwenye akili timamu hawezi kukubali kukuacha ukaenda kuishi mbali naye. Huwezi amini, kwa muda huu mfupi ambao umeondoka hapa ghafla bila kuniambia, nimepata tabu sana. Mambo yangu hayaendi. Alafu kila nikikaa nikifikiria sababu ni nini, nagundua eti kwa sababu wewe uko mbali. Kweli hapo ndipo nilipoamini kwamba mapenzi sio kitu cha kuchezea. Siwezi kujificha tena. Nimegundua wewe ni muhimu sana. Nakupenda Maureen. Natamani vile vyote ambavyo tulikuwa tunafanya kama game, sasa hivi tuvifanye kweli, kwa sababu game is over now. Kwa nakuhitaji kwenye maisha yangu. Please.
Rudia, sijakusikia vizuri. Nani anampenda nani? Yaani
Maureen, mbona hili jambo ni jepesi sana? Ni kitu cha kawaida kabisa hichi Maureen. Wewe si ndio wa kwanza kuniambia mimi unanipenda? Sasa leo kukwambia mimi nakupenda pia, unaanza tena nani anampenda nani, nani amuoe nani. Okay, anyway, mimi nakupenda wewe. Na nataka wewe uwe mchumba wangu sasa rasmi. Na tena tusiishie hapo tu. Nikuoe kweli. And it will be very simple for us. Kwa sababu mama tayari anakufahamu na baadhi ya ndugu zangu tayari wanakufahamu. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kwangu mimi na wewe. Tumeshafahamiana. Haina tena haja ya kuishi na wewe, si masuala ya uchumba. Mimi ukinikubalia tu, tunakaa na kupanga ndoa yetu inakuwaje. Na sio kitu kingine chochote.
Chibu, naomba uamke kwenye hiyo ndoto unayoota. Shtuka. Mimi nimekuja hapa kwa makubaliano na kwa ajili ya kazi. Nimefuata mkataba unavyotaka, nimefanya kazi yangu, nimemaliza, full stop. Ninachohitaji nilipwe pesa. Hivyo vitu vingine mimi havikunileta hapa. Kwa hiyo usinichanganyie habari kabisa.
Sikiza nikwambie. Ni kweli unachokisema. Ngoja nikuulize tu kitu kimoja. Inawezekana ukawa huamini ninachokwambia, unahisi labda nakutania Maureen, ndio? Niambie unataka nifanye nini ili uamini sasa kama kweli nakuhitaji kwenye maisha yangu. Niambie chochote unachotaka kusikia au mimi nikufanyie kwa ajili yako. Niambie. I'm very serious about this and I'm ready to do anything for you. Please. Usiniangushe.
Nionyeshe.
Nikuoneshe nini sasa? Be open. Nikuoneshe nini? Unataka nini nikuoneshe? Vitendo. Sawa basi. Nitakufanya kila kitu ambacho kitakufanya uamini ni jinsi gani mimi nakuhitaji kwenye maisha yangu. Lakini ninachotamani kusikia sasa hivi ni maneno yako tu kuwa umenipa ruksa hiyo kwenye moyo wako.
Nitafikiria.
Sawa. Nitakupa muda wa kufikiria. Lakini sitarajii majibu mabaya. Natarajia majibu mazuri kama wewe jinsi ulivyo.
Game over. Oh, game over. Game over. Game over. Nimebaki na machozi. Game over. Penzi letu limekufa. Game over. Kaburi halina maua. Game over. Maua, uliniacha na kivuli. Hey, yeah. Uliniacha na baridi kali. Ah, sauti zako ni ndoto zilizojaa maumivu kwenye mboni zangu, mboni zangu. Oh.